Kabisa mtazamaji, ikiwa imegonga saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki, popote pale ulipo, asante sana kwa kujiunga nasi hapa katika chumba cha matangazo makao makuu ya TV47. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Kwa sasa tunang'oa nanga na taarifa ya kwanza ambayo tunaanza sasa hivi kuhusiana na upasuaji wa mwili wa Cheryl Odhiambo, ambapo upasuaji wa mwili wa Cheryl Odhiambo aliyefariki baada ya kupigwa risasi Jumamosi usiku katika eneo la Huruma umeonyesha kuwa alifariki kutokana na jeraha la kichwani kutokana na risasi moja. Cheryl Odhiambo anadaiwa kupigwa risasi na afisa wa polisi, hali ambayo imezua maswali kuhusu matumizi ya nguvu na usalama wa raia. Mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA tayari imeanzisha uchunguzi wa tukio hilo.
Also ask you to come out as Kenyans. I mean, if someone was to shoot you as well, then what would happen? You'd also be a body here, a cadaver here at City Mortuary, and we would, I mean, or other Kenyans would also be carrying out your postmortem, which is very unnecessary. Let us protect the sanctity of human life as LSK, as Vocal Africa, as IPOA, as IMLU, as all organizations represented here. We stand here to unequivocally state that justice must be seen to be done for Cheryl. And that is not debatable, that is not subject of any further conversation. That is what our position is today. I will now hand over the realms to the family and other representatives who will speak also on behalf of the family. Thank you.
Do you want to speak kama family? Okay, she will speak on behalf of the family.
Let the mother speak.
Do you want to say something? Aye. Yeah.
So
Huyo kata Kiswahili kidogo.
Kwa majina naitwa Caroline, vile nilisema mama yake Cheryl. Cheryl amefanyiwa postmortem, tumepata alishutiwa, bunduki ikapitia kwa uso wake ikatokea nyuma. Saa mengi siwezi sema juu watu wameona, tumeona watu wengi. Yenye tumeomba tu ni justice ya Cheryl, haki yake. Juu Cheryl bado alikuwa mtoto mdogo, bado alikuwa mtoto mchanga. Sasa ni haki yake tu ndio tunataka.
Wacha baba aseme kitu.
Ama mzee utaongea?
Mine is just to demand justice. Okay. My name's are Jared Anyumba. We've just gone through postmortem, and my wish and my demand is that Cheryl should get justice as fast as possible. And those who are in charge should be apprehended and dismissed for the officers and public works. Only that, of the services. Only that.
Naam, na tukiachana na taarifa hiyo, hali ya huzuni imetanda katika kijiji cha Malava, eneo bunge la Webuye Magharibi, baada ya trekta ya kubeba miwa kugonga pikipiki na kusababisha kifo cha mtoto wa miezi 5, huku mamake na dereva wa bodaboda wakijeruhiwa vibaya. Washuhuda wakiongozwa na Kennedy Masika wamesema kwamba dereva wa bodaboda alikuwa amesimama kando ya barabara kabla ya trekta kupoteza mwelekeo na kuwagonga. Wakazi wamelalamikia uendeshaji mbovu wa madereva wa trekta za miwa, wakidai kwamba mara nyingi huendesha bila kuzingatia sheria za barabara. Wakazi wakisisitiza kuwa ajali za trekta zimekuwa kero kubwa na zinahitaji kudhibitiwa. Polisi wameanzisha uchunguzi wa ajali hiyo, huku familia na wakazi wakitaka hatua zichukuliwe dhidi ya uendeshaji holela wa magari ya kubeba miwa.
Kutoka Malaa Junction kukuja mpaka Malaa huku kwa shule. Hii barabara ililimwa na ikalimwa kidogo. Tunaomba county government ama kama ni ya national government wakilima wapanue hii barabara, hizi kona sharp watoe na wawekelee pia matuta kwa barabara. Haina pambu yoyote kwa hii barabara. Hii ndio inaleta hii biashara mbaya mbaya.
Tunalaumu sana na tena tunaumia sana hizi mabarabara zetu. Alafu hiyo kampuni pia tunaumia kwa sababu inakuja huku wanafuatana mbio, hata wakati wenye sisi maboda tuko kando, au jamaa wanatufinya tu.
Wakati huu tunasikitika sana accident ambayo imepatikana Malaa karibu na Friends Church. Tumeona ya kwamba yule mtu ambaye amekonga Mtoto ametoroka, na kitu cha kwanza ambacho tunasikitika ya kwamba hatuna security huku Malaa.
Na tunalaumu na kulaani ajali sana kwa ajili imechukua maisha ya mtoto wetu pamoja na mama wa mtoto ako hospitali, driver wa pikipiki pia yuko hospitali. So tunasema ya kwamba hii speed ya hao vijana vile wanaendesha hizi tractor wanaendesha vibaya sana, na hatutaki waendeshe hivyo, na wakiendelea kuendesha hiyo speed yenye wako nayo hawatabeba miwa upande huu. Tutawakataa na tutawapatia discipline ambayo wao wenyewe watashangaa. Hao vijana hao madriver wa tractor hawa wanaendesha free wheeling, yani wakiwa kwa mteremko wanatoa kia na tractor inaenda freely mpaka wanashindwa kushika brake. Wanabishana kwa barabara, tena kuongezea wanafuta bangi, wakisha kwa barabara hawawezi kuwa na nidhamu.
Alafu hiyo kampuni pia tunaumia kwa sababu inakuja huku wanafuatana mbio, hata wakati wenye sisi maboda tuko kando, au jamaa wanatufinya tu. Haya, tunalaumu tena kampuni kwa sababu hiyo kampuni inaandika vijana wenye hata hawana malicense. Wanaokota tu vijana ambaye hata saa hii driver yenye imefanya accident hapa, huyo driver hata tukiona sio yeye.
Namna mbali na taarifa hiyo, wakazi wa vijiji vya Maleli, Taa na Kakathe katika eneo bunge la Lamu Magharibi wanakabiliwa na baa la njaa na uhaba wa maji safi kufuatia kiangazi ambacho kinaendelea kushuhudiwa katika maeneo hayo. Oliver George na taarifa hii kwa kina.
Huku makali ya njaa yakikeketa maini kaunti nyingi humu nchini, kaunti ya Lamu inashuhudia baa la njaa kwa kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa hapa. Wakaazi wa vijiji vya Maleli, Taa na Kakathe katika eneo bunge la Lamu Magharibi wanasema kuwa kukosa mavuno wakati wa mvua fupi ya vuli mwishoni mwa mwaka jana kumesababisha changamoto kubwa ya chakula na maji.
Matarajio yetu sana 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 ni mahindi kutoka shambani, na kwa vile tulikuwako na matumaini makubwa sana tutapata chochote, yale akiba tulizokuwa nazo chache tumezitumia. Saa hii chakula si mwanadamu, si mnyama, si kuku pia, wote wako taabani.
Wakazi wanalalamikia kukosa maji safi ya kunywa na kulazimika kusafiri mwendo mrefu au kununua bidhaa hiyo kwa gharama kubwa.
Tumechimbua vidimbwi na serikali ni sawa, lakini kwa sababu mvua haikunyesha, then kuna uhaba wa maji. Kupata maji ambayo kuwa ni masafi binadamu anaweza tumia, kuna umbali wa karibu kilomita 11.
Wamesema juhudi za serikali ya kaunti ya Lamu kupeleka maji hazitoshi, kwani yanadumu kwa siku chache pekee na hulazimika kulipa ada ya juu.
Shilingi 300 mitungi 5. Wale wanaojimudu wanaweza kununua, wale ambao hawajimudu, yale maji ya kibonde yanaweza kupatikana saa hii ndio wanaokunwa, wanaopikia, wanaofanya kazi zao zote ndani ya nyumba, na maji yenyewe yenda kuisha ni haba. Serikali ya kaunti ikapanga programu yake kuwa inatuletea maji kila mara moja kwa wiki, kila eneo la hii area ya Witu. Buza la maji lina hapa, liko hapa Witu, litakuwa likitu supply, lakini kwa masikitiko kuna wakati mwingine tunaambiwa buza lenyewe halina mafuta, kwa hivyo haliwezi kusupply maji.
Wakati wa ugavi wa chakula cha msaada, wazazi walisema baadhi ya wanafunzi hulazimika kukosa shule kwa sababu ya njaa na ukosefu wa maji.
Njaa inatuathiri kiasi cha kwamba wewe mzazi unatafuta karo ya shule ya mtoto, hata watoto wengine kufika wakati huu wengine wako majumbani kwa sababu ya njaa, kwa sababu utatafuta karo ya shule na mtoto analala njaa. Itabidi kile kidogo ulichopata unasaidia mtoto apate kula, na yeye mtoto anabaki nyumbani haendi shule. Kwa hiyo hilo swala la njaa linatutatiza. Sasa tunatafuta msaada kwenu, ikiwa utawezekana tupate msaada ili tupate kujiendeleza.
Mwakilishi wa wanawake kaunti ya Lamu Monica Marubu ametoa wito kwa serikali na wadau kutafuta mbinu za kudumu za kusaidia jamii kupata lishe na maji msimu huu wa kiangazi.
Sisi tunaomba serikali, tunashukuru kwa ile kidogo tumekuwa tukipata, lakini tunataka ile comprehensive coverage food supply, kwa sababu hata saa hizi hakuna kitu kingine tunalilia ni kusustain maisha peke yake, kwa sababu watu wetu wako njaa, njaa mpaka inahuzunisha.
Tunaomba tafadhali tusaidie na ili watu wetu wasije wakaangamizwa na hii drought.
Oliver George, TV47.
Asante sana Oliver George kwa taarifa hiyo. Jaji wa Mahakama Kuu Bahati Mwamuye amekataa kutoa amri za muda katika kesi iliyowasilishwa na wakili Lempa Suyaka ambaye anataka vyama vya kisiasa vizuiwe kufanya mikutano na shughuli za kisiasa ndani ya Ikulu. Katika ombi lake, Suyaka anasema kwamba matumizi ya Ikulu na majengo ya umma kwa shughuli za kisiasa ni kinyume na katiba na ni matumizi mabaya ya rasilimali za umma. Alikuwa anataka kwamba mahakama itangaze vitendo hivyo kuwa havina msingi wa kikatiba na kuamuru vyama husika vilipie gharama zilizotumika. Hata hivyo, Jaji Mwamuye ameamuru ombi hilo lisikilizwe kwa undani badala ya kuamuliwa kwa amri za muda. Mahakama imeelekeza mlalamishi awasilishe nakala za ombi na maelekezo ya mahakama kwa walalamikwa wote kwa wanaolalamikiwa wote kufikia tarehe 13 Februari mwaka 2026. Walalamikwa nao wametakiwa kujibu kufikia tarehe 27 Februari, huku mlalamishi akipewa muda hadi tarehe 6 Machi kuwasilisha majibu ya mwisho.
Or from a V8 to a chopper, we are praying that they enact good laws to restore order in public transport. So we do not share curses and blessings with members of parliament, and we have not asked them to pray for us. If they want to pray for us, they pray for us for free. They can even spend the whole night praying, but not at our cost. That amounts to imprudent use of public finances, because the Constitution tells them to be prudent in the use of public finances. Kwa hayo machache, tuonane mahakamani.
Na mbali na hayo, mbunge wa Malindi Amina Laura Mnyanzi ameunga mkono agizo la kupiga risasi hadi kifo dhidi ya makundi ya uhalifu ambayo yanajulikana kama Mawoza, akisisitiza polisi wanapaswa kuruhusiwa kufanya kazi ya kulinda mali na maisha ya Wakenya kwa mujibu wa katiba. Akizungumza katika hafla ya ukabidhi wa chuo cha wanafunzi katika chuo cha mafunzo ya ufundi ya Weru, kaunti ya Kilifi, mbunge huyo amesema kuwa makundi hayo yamewahangaisha wakazi kwa muda mrefu na kusababisha vifo na majeraha makubwa kwa wahasiriwa. Aidha, alikosoa wanaharakati wa haki za binadamu kwa kukaa kimya wakati walipokuwa wakiuawa kisha kuanza kutoa maoni baada ya polisi kutoa onyo kali kwa makundi hayo.
Hata juzi 2 weeks ago in Malindi, kuna mzee mmoja wa kijiji alijitokezea yeye kama shahidi kwenda kuzungumza pale station kuhusu vijana wa vipanga. Sijui ilikuwaje kuwaje, wale vijana ambao walikuwa ni wako nje ambao ni marafiki zao wakajua na wakaenda wakamuua yule mzee 2 weeks ago, sijui 3 weeks ago. Activist walikuwa wako wapi? Yule mzee akiuawa na vijana wa vipanga hakuweza kuzungumza masuala kama haya. Let the police do their work. Tumechoka. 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 Kama wewe unalalamishwa na nini wewe? Kama unajua mtoto wako wewe si woza na wala hana tabia mbaya ya ukorofi ukorofi huko mitaani. Wanaolalamika ni wale ambao wanataka kutumia vijana vibaya. Lakini wewe kama mtoto wako yuko vizuri una wasiwasi gani? Na hii ni onyo pia kwenu nyinyi wazazi, kwa sababu mimi sitaki kuja kuliliwa. Wewe kama unajua mtoto wako ni mtovu wa nidhamu na anasumbua huko nje, mkanye.
Na mbali na taarifa hiyo, muungano wa hospitali za kimisheni umetishia mkutano kujadili mbinu mpya. Umeitisha mkutano wa kujadili mbinu mpya za kufadhili huduma za afya, wakisema kwamba msaada kutoka mashirika ya kimataifa umepungua kwa kiasi kikubwa. Wadau wa muungano huo wamesema kwamba upungufu wa fedha unahatarisha ustawi wa hospitali hizo na kuweza kuibua wasiwasi kuhusu makubaliano ya ushirikiano kati ya Kenya na Marekani. Wamesisitiza haja ya kutafuta suluhu la kudumu ili kuhakikisha kwamba huduma za afya zinaendelea kuwafikia wananchi. Muungano huo umeonya kuwa bila ufadhili wa kutosha, hospitali za kidini zitakumbwa na changamoto kubwa katika utoaji wa huduma.
They demonstrate high technical preparedness, of course, because we are endowed with digital knowledge, data-driven monitoring, capacity building programs, and so we Are able and efficient in our services. But we cannot do this, the advocacy work, and we cannot make deeper impact without collaboration. So we have come in our meeting here as a family. We have come as a growing coalition of FBOs with collective policy understanding and changes. And we've come to stand together because, of course, we know that funding has been decreasing, but nonetheless, we've come as one voice, unified voice, so that we can be able to move forward. And I would finally want to finish with a call for action that our partners, including the government, we request you to deepen your investment in the faith-based organizations, because we have been there, what we call in clergy language, the ministry of presence. We have been there when things are working, and we have been there when things are not working. And so we want to bring solutions to those people who are vulnerable, but we cannot do this without partnership. And we are here as a consortium. We can give our contact so that in future we can work and work together. And on behalf of this group, we'd want to thank the Fourth Estate, because you've been working and working with us. And so please accept our gratitude. Thank you.
Good afternoon, everyone. My name is Dr. Chris Barasa. I'm the General Secretary and Chief Executive Officer of the Christian Health Association of Kenya. Today we happen to be the conveners of this meeting, and it's a rebirth of how the engagement in the health sector is concerned. And as we mark 40 years of such an ecumenical partnership that led to the creation of MEDS in 1986, I'm reminded that health systems are ever evolving. And the biggest challenge that we face today, as we faced in 1986, is actually healthcare financing. So the consortium aims at actually exploring both domestic and global health financing models that can sustain our own existence as faith-based facilities. And when I talk about faith-based facilities, I mean a whole continuum of care from the community to the health facilities, to schools, and even to churches, because Kenya as a country, 95% of us profess to a particular faith. So what that basically means is that we have a platform that if we engage meaningfully, we can be able to achieve tremendous results as we work towards achieving universal health coverage. What have we covered today? A few strengths that have come out from this engagement today. We have actually realized that we have quite a lot of inherent capabilities. And I'll give you an example of MEDS that has been able to deliver last mile delivery of commodities in this country. And that's one of our partners. I'll also give you an example of the Diocese of Lodwar, the Catholic Church in Turkana, that has worked with the county government of Turkana for the last many years. And the last time I was in Turkana, the Diocese of Lodwar was contributing to just about 50% of services in Turkana. There's a model that we are borrowing from because the county government of Turkana gives some funding to the Diocese of Lodwar. It's a model that we'll wish to replicate at a national level so that the national government, the Treasury, can also have a funding mechanism to work with the Kenya Expanded Health Services Consortium. As I come to a close, I want to acknowledge the fact that It's a journey that we are starting. It's a journey of partnership. It's a journey of collaboration. But we are committing to be present and available as and whenever we are called upon. And we are ready to collaborate with the county governments. We are also ready to collaborate with national government. We are also ready to collaborate with global governments, with global entities, to be able to ensure that Kenya achieves universal health coverage. That's the dream that we have for all of us, that we actually work together as a team in a concerted effort to be able to achieve universal health coverage. May I thank the Fourth Estate for being present here today. And we are looking forward to more collaborations because through you, we reach the population.
Na tukiachana na taarifa hiyo, taarifa ambayo tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi, naibu kiongozi wa chama cha Jubilee Daktari Fred Matiang'i akiwa pamoja na viongozi wengine wamezindua makao makuu ya chama hicho eneo la Bonde la Ufa katika kaunti ya Nakuru. Viongozi wa chama cha Jubilee wanatarajiwa baadaye leo kufanya msafara katika jiji kuu la Nairobi. Acha kwa sasa tuungane naye mwandishi wetu wa habari Mike Chalo atujuze kwa kina zaidi. Mike, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, tueleze kwa mapana na marefu.
Naam, asante sana Kirobi. Tunakujia mbashara hapa katika kaunti ya Nakuru ambapo kama kawaida nyuma yangu naona ni wekundu ambao umesheheni kuashiria kuwa ni chama cha Jubilee ambacho kitakuwa kinazindua ofisi zake katika eneo hili la Bonde la Ufa. Na moja kwa moja bila kupoteza muda ni kuwa nitakuwa naungana na baadhi ya viongozi. Kumbuka muda wowote kutoka sasa watakuwa wanaingia viongozi wakuu wa chama hiki cha Jubilee wakiongozwa naye naibu kinara wa chama hiki Fred Matiang'i. Nikianza na wewe, pengine utuelezee kuhusiana na hii hafla ya leo, ni kitu gani ambacho kinafanyika hapa leo?
Kitu ya kusema kwa majina ni Gitonga Ndegwa, chairman wa Jubilee Nairobi County.
Kianza na majina yako.
Niseme ya kwamba leo ni siku ya furaha sana kwa sababu tumekuja katika hii kaunti ya Nairobi ili kuweza kufungua ofisi, baadaye tuwe na mkutano mkubwa sana ikiongozwa na wa presidential candidate Bwana Frederick, Mheshimiwa Frederick Matiang'i ambaye ndiye presidential candidate wa chama ya Jubilee.
Pengine viongozi gani wengine tunawatarajia hapa, na kando na uzinduzi huu, pengine baadaye kutakuwa na mkutano wa aina gani? Umezungumzia mkutano
Tuko na viongozi wengi ambao ni wa Jubilee na ambao pia tutakuwa nao siku ya leo wenye ambayo watatuelezea mambo ya mpangilio ya vile ambavyo tutasonga mbele pamoja. Na pia niseme ya kwamba kutoka hapo tutakuwa na msafara ambaye pia tutazunguka katika kaunti ya Nairobi, katika kaunti ya Nakuru ili tuweze kujulisha watu ya kwamba vile ambavyo tunataka at the same time tukiwa tunataka tuone ya kwamba vile nchi yetu ambayo itakuwa, wakituelezea sasa vile ambavyo tutakuwa na mpangilio yetu kwenda mbele.
sana. Pengine nikiungana na mwingine, katika jiji hili kumekuwa na ofisi za Jubilee. Kwa nini ofisi zingine zizinduliwe katika mji mmoja mara mbili?
Zote tunajua kazi.
Kianza na majina.
Majina yangu ni Munywa Waiyaki, mwanasiasa na kiongozi wa kaunti ya Nakuru aliyekuwa anagombea kiti cha ugavana 2022 na pia tuko katika kinyang'anyiro 2027. Sababu mwafaka ya kukaribisha chama cha Jubilee katika Nakuru yetu ni kwa sababu tunajua kazi yenye serikali ya Jubilee iliifanyia Kenya kwa miaka 10. Tulipata uongozi uliokuwa mzuri, na katika huo uongozi watu miongoni mwao walikuwa Dr. Fred Matiang'i, na sasa huyu ndiye amekuwa kinara wa chama cha Jubilee. Kwa hivyo tunachukua fursa hii kumkaribisha kwa heshima kubwa, kwa sababu tunajua yeye ni mchapakazi. Actually, wakati tulikuwa na maandamano ya watu wa Gen Z wenye walikuwa wanasema nchi yetu haijaongozwa vizuri, walisema mtu mwenye anaweza ongoza vizuri ni Mr. Fixit. Walimpatia jina Mr. Fixit. Tuliona Matiang'i akifix education wakati ilikuwa imeenda vibaya. Na ukiangalia saa hizi mabasi yote, ukipata gari ya basi la Eru unakumbuka ile order Matiang'i alileta.
Wakati alienda interior, tunajua kazi yenye Matiang'i alifanyia taifa hili. Kwa hivyo hatuna shaka hata tukimpatia uongozi wa taifa hili, mambo yote yenye haiendi vizuri kuanzia healthcare, education atayafix, na zaidi atafanya nchi isonge kutoka mahali iliwachwa na Uhuru Muigai wa Kenyatta iende mbele. Na hao wote wenye wamechukua fursa ya kutapeli wananchi wa Kenya atawachukulia hatua zenye zinafaa. Asante. Asante sana Kirobi.
Asante sana. Huyo ni mwandishi wetu wa habari Mike Chialo ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hiyo kuhusiana na kuzinduliwa kwa ofisi za chama cha Jubilee, chama ambacho kinara wake alikuwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kwingineko ni kwamba zaidi ya familia 200 zimelazimika kukesha kwenye kijibaridi usiku wa kuamkia leo katika eneo la Lokichogio katika kaunti ya Turkana. Hii ni baada ya moto mkubwa kuteketeza makazi yao. Mwaluse Meshak anaarifu kuwa moto huo huenda ulianzishwa na watoto waliokuwa wakichezea moto kabla ya kusambaa kiasi cha kutoweza kuzimwa.
Ni mayowe na miale ya moto ndiyo imezagaa katika kijiji hiki cha Nachuchukaiti, eneo la Lokichogio, Turkana Magharibi, kaunti ya Turkana. Wakazi wa hapa wamejaribu kadri ya uwezo wao kuuzima moto huu, ila juhudi zao zimeambulia patupu.
Hata shida nyumba yangu hakuna, baadhi ya watoto hakuna, uniform ya watoto hakuna, mbuzi yangu yote imechoma na moto. Kwa hivyo mnaomba serikali anisaidie mimi.
Moto huu ulienea kwa kasi zaidi na kuwalemea wakazi hawa kuuzima. Kwa sasa wanahesabu hasara ya mali zao ambazo zimeteketezwa.
Imemaliza kila kitu kwa nyumba yangu yote, hakuna ile hata tumetoa, pamoja na ile majirani zangu sote. Naomba usaidizi.
Kwa mujibu wa wakazi hawa, huenda mkasa huu wa moto umesababishwa na watoto waliokuwa wameachwa nyumbani kabla yao kuanza kuchezea moto na kusababisha kusambaa kwake na kuwashinda kuudhibiti.
Kuna watoto walikuwa ndani ya nyumba, sasa ndio walileta hiyo shida, walichoma, walikuwa pale wakikaa wakichoma nini. Kwa bahati mbaya walikuwa dead with their matchbox, wakachoma nini mattress, ndio hiyo mattress sasa ikalipuka.
Akithibitisha tukio hilo, naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Lokichogio Edward Mwiti amesema kuwa tayari uchunguzi wa kubaini chanzo hicho umeanzishwa, huku serikali ya kaunti hiyo ikipanga jinsi ya kuwasaidia wahasiriwa hao.
Hatujapata kisa yote ya mtu kupoteza maisha ama mtu kuumia ama kwenda hospitali. Ni vitu za nyumba peke yake ambazo ziliweza kuathirika, ambazo zilikuwa kwa nyumba.
Wakazi sasa wanataka serikali ya kaunti ya Turkana kuingilia kati na kuwafaa kwa kuwajengea makao upya.
Saa hii wengi wao hakuna mtu amepata hata kitu kwa nyumba, wengine vitu yote ilichomwa na moto.
Aidha, naibu kamishna wa kaunti hiyo ya Lokichogio Edward Mwiti amethibitisha tukio hilo akisema serikali inapanga jinsi ya kuwasaidia waliopoteza mali zao.
Kupitia kwa ofisi ya Mheshimiwa Governor tuweze kupata msaada zaidi.
Mwaluse Meshak, TV47.
Asante sana Mwaluse Meshak kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba madaktari katika hospitali ya Thika Level 5 kaunti ya Kiambu wameanza mafunzo ya matumizi ya akili mnemba au kwa kimombo AI ili kuweza kuimarisha huduma za matibabu. Kulingana na Daktari Wasena Angira, matumizi ya AI itawasaidia madaktari kupunguza hitilafu za matibabu, kutoa mwongozo ambao unahitajika kwa muda unaofaa na ushahidi kikamilifu wa kusaidia madaktari kutibu wagonjwa kulingana na maagizo ya Wizara ya Afya. Kulingana na Daktari Angira, mfumo huo wa AI ambao unafahamika kama MedRef AI vile vile unazingatia faragha ya wagonjwa. Maafisa wa afya katika kaunti ya Kiambu wanaotegea matokeo ya majaribio ya mfumo huo kuona iwapo kando na hospitali ya Thika Level 5 kama utatumika kwa hospitali zingine za afya katika kaunti hiyo.
So with the AI, you're able to query and then it will give you an answer that will significantly enhance the patient care. Yes, there are several hospitals that have adopted the AI and it has significantly improved their clinical outcome. There's up to 30% Reduction of errors, because we've done forensic look into all that data, and there's a 30% improvement on the clinical outcome. It is relying on the information from the Medical Ministry of Health. So all the data, all the information that we're using, the output is from a registered source, that is from the Ministry of Health protocols. So it reduces the chances of hallucinations. We are looking at integrating it in almost all clinical setup, and therefore it reduces the clinician's burnout.
Bila shaka mtazamaji, baada ya taarifa hizo zimekatika dakika 30 baada ya saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki. Wacha tuchukue mapumziko mafupi, kisha tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Usibanduke.
Coming to you in 3, 2.
Looking back, I was a serious workaholic. I'd be working all the time. Come in very early, leave probably the following day. Working so hard within the TV industry, I wanted that to be the place where I could prove myself. I literally nearly killed myself working.
Workaholism is a compulsion to work excessively hard and long hours.
I'm Dumi, I'm 20, and I almost wrecked my life trying to work, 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 and work until I just couldn't anymore.
Workaholism is not yet recognized as a medical condition, but psychologists say the symptoms are much like those of someone addicted to gambling or substances.
In high school, I didn't fit into all the cool groups. I finally went into modeling, going to commercials, and I saw a director on set. As soon as I saw him, I was just like, that's where I want to be. That's what I want to do. That was where all the top people were. When I started my internship, I knew that this is an opportunity that I can't let go of. I got to meet presenters, celebrities, and you meet designers, you meet all these cool people. And that was what made me want to work harder.
Workaholics often need to increase their workloads to keep getting the same sense of satisfaction from work. This rise in tolerance is a common sign of addiction.
I never managed to disconnect. I'm not trying to prove myself to other people only. I'm also trying to prove something to myself and to show the people I grew up with that I'm someone worth noting. I'm someone worth respecting as well. And another reason is because I'm the firstborn, first of 6 children. So I wanted to be the one who to make sure that I'm out of their pockets and I can carve my own way by myself.
Workaholism isn't necessarily about the number of hours you work, but about your ability to put it aside. If you can't step away, it can lead to chronic stress.
Now I'm thinking about work all the time, less contact with friends. So people are like, dude, let's hang out on Saturday. Sorry, man, no, I have to work. I started missing the very simple things such as calling my mom. And for a guy who grew up with a single mother, that's not the greatest thing to do. And from there onwards, I'd missed my best friend's birthday as well.
I became concerned when he started doing a lot more late night shifts than he normally did. That's when I started becoming more concerned about his mental health.
Signs of workaholism include freeing up personal time in order to work, feeling stressed when unable to work, withdrawing socially, and working to avoid feelings of guilt, anxiety, or inadequacy.
I started messing up because I couldn't keep up with all the bookings for a presenter. I couldn't keep up with all the bookings for a sound guy, for camera, all the different shoot days.
Burnout is closely related to work addiction and may be its major consequence. There are many early signs of burnout: sleep and stomach issues, headaches, poor concentration, chronic exhaustion, and feeling more irritable.
My breaking point finally hit and it started impacting my body, where I would be holding something as simple as a cup of coffee and
Karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi. Hali ya taharuki imetanda katika eneo la Lokwamosing, Turkana Mashariki, baada ya majangili wanaoaminika kutoka kaunti jirani ya Pokot Magharibi kuwavamia wakaazi wa eneo hilo na kutoweka na zaidi ya mifugo 2000. Shule ya Lokwamosing imefungwa kwa sasa, walimu na wanafunzi wakihofia usalama wao. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika anatupasha mengi zaidi.
Wiki moja tu baada ya majangili kuwavamia wakazi eneo la Kakongu na kuwaua watu wanne, mavamizi mengine mapya yametokea eneo hili la Lokwamosing, huku zaidi ya mifugo 2000 wakiibiwa na majangili wanaoaminika kutoka kaunti jirani ya Pokot Magharibi.
Mambo hii ambayo imefanyika haistahili ifanyike kwa wakati kama huu. Vile tunaongea hivi, watu wamebaki bila chochote sehemu hii, na hii mambo imepita na wakati. Sasa wale watu ambao wamechukua mali yetu, tunaomba hiyo mali irudi ikiwezekana.
Sisi wa Turkana, sisi ni wa Kenya ama sisi ni watu kutoka Uganda? Kwa nini hii kitu huwa inafanyika kila wakati hapa kwetu tukiwa Turkana? Mali yetu inashambuliwa kila wakati.
Nakaa na watoto wangu hapo, nikasikia bunduki pu pu pu, ambia ningie kwa hall basi. Kaka basi kwa na watoto wangu kwa hall hapo.
Shule hii ya kipekee eneo hili la Lokwamosing limefungwa kwa muda, wazazi, walimu pamoja na wanafunzi wakihofia usalama wao.
The learning was interrupted because learners stood up and even some of them moved out of the classes, bearing in mind that the lessons were on. And so as teachers, we could not control, because even some of the parents were coming into school to take their children to home.
Tunatoka Dauni, lakini hii mambo ya insecurity inatupea wasiwasi sana. Hata hatukai kwa amani, kila mara ni kukaa tu kwa mshtuko. Hali yetu ya hapa shuleni ya kufundisha haiko sawa na wengine kwa sababu ya hiyo hofu ya insecurity.
Wiki moja iliyopita, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen alizuru eneo la Kakongu na kuahidi wakazi kuwa hali ya usalama utarejea.
I must say that the government of Kenya, the security officers who are carrying out operations are now well prepared, and you'll be reading in the news in the near future. You will see a lot of noise here, and that noise will lead to a permanent silence.
Gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai amekashifu mavamizi ya kila mara, akiitaka serikali kutumia njia mbadala ya kuwakabili majangili hao.
The areas of Nakukulas, Kochodin, Lokwamosing, Lokori, up to even beyond Apeto, we lose livestock to our neighbors every day as we support disarmament. But disarmament, to me, should happen when the livestock of the Turkana people have been returned. Because we've just lost a lot of livestock in a span of less than 2 weeks.
Kamanda wa polisi kaunti ya Turkana John Tarus anasema maafisa wa usalama wametumwa eneo hilo ili kuhakikisha mifugo hao wanarejeshwa. Nikiripotia TV47 nikiwa eneo la Lokwamosing, kaunti ndogo ya Turkana Mashariki, mimi ni Kitio Mika Masai.
Asante sana Kitio Mika Masai kwa taarifa hiyo. Wahudumu wa afya jijini Nairobi wameendeleza maandamano ya amani wakitaka serikali kutekeleza makubaliano ya kurejea kazini. Maandamano haya yanajiri takriban wiki moja baada ya kutiwa sahihi makubaliano kati ya wahudumu hao na baraza la magavana. Wamesema kwamba wataendelea na mgomo hadi serikali itakaposhughulikia malalamiko yao kikamilifu. Kwa sasa tunaungana naye Susan Locho ambaye yupo uwanjani na anaendelea kufuatilia maandamano haya ambapo wahudumu wa afya wameapa kuendelea kushinikiza serikali hadi makubaliano yao yatakapotekelezwa. Susan Locho, kama unatupata, tujuze kwa kina.
Hapa niko na wahudumu wa afya Jijini Nairobi ambao wako kwa mgomo na siku ya leo wamefanya maandamano ya amani wakitaka serikali iingilie kati kutekeleza makubaliano yao ya kurejelea kazini ambayo wanasema kufikia sasa bado hayajatekelezwa. Hapa niko na baadhi ya maafisa hao na ningependa tu waniambie lile ambalo linawaweka mijini ama lile ambalo linawafanya waandamane siku ya leo. Nitapata wa kwanza hapa. Hujambo?
Sijambo.
Aha, naomba uniambie jina lako na ni kipi kimewaleta siku ya leo.
So kwa jina naitwa Stephen Muthama. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha Kenya Union of Clinical Officers, chama cha matabibu hapa Nairobi. Jambo la kwanza muhimu sana zenye kimefanya tutoke nje, ikumbuke kwamba tumekuwa nje tangu tarehe 22 mwezi wa Disemba, ni kwamba Nairobi County haitimizi matakwa yetu. Leo tunaweka agreement and then wanaenda wanapotea, hawa implement ile agreement. So kwa kifupi ni kwamba ile agreement yote tumesikizana na county mwaka uliopita, mwaka huu, mwaka mwingine uliopita, hakuna agreement hata moja yenye wameimplement. That is number one issue yenye inafanya watu watoke nje.
Na kabla uzungumzie makubaliano hayo, ni yepi ambayo mmekubaliana na mngependa yatekelezwe kabla ya kurudi kazini?
Kitu cha kwanza ni kwamba wafanyikazi wa afya, clinic officers, nurses, public health, nutritionist, medical lab, wote wamestagnate kwa same job group bila promotion, bila redesignation. Specialist wanafanya kazi kama general practitioners. Na agreement ya kwanza tulisikizana na hii county government ni kwamba hawa wafanyikazi watakuwa promoted, na tukasikizana watapromotiwa kutoka hii job group kwenda hii job group, na wakasema pesa hiko, tukasign na tukakubaliana hii itafanyika. Baada ya hapo mwaka imeisha, miaka 6 imeisha, county government imepotea. Leo wakituita kwa mkutano wanatuzungusha zungusha, wanatuzungusha zungusha. Wale watu wametumwa na Sakaja ili tuweze kusuluhisha hii stalemate, hawana suluhu hata moja.
Na tangu mwanze mgomo wenu, mnasema ni mwezi wa Desemba, kuna hatua zozote zimefikiwa kufikia sasa ama bado tu mko pale mlianzia?
Tulikuwa na mkutano mmoja where all stakeholders walikuja, bodi ilikuweko, sekta ya health ilikuweko na washikadau wote walikuja. Mkutano mmoja tangu Disemba hadi wa leo hatujawahi ona mkutano mwingine serious. Hizo zingine zimekuwa tu ni kuzungushwa hapa na pale. Mnaitwa meeting leo saa 8 inafika, hakuna mtu wa kumeet na yeye. Siku nyingine mnaitwa meeting saa 9 inafika, siku nyingine tulikuwa meeting mpaka saa 3 usiku. Hakuna suluhu hata mmoja ya hizi meetings, kwa sababu ni mmoja wa washikadau 20 ndo wanakuja ili kujaribu kusuluhisha hii shida.
Aha. Naam, asante sana Paul Kirobi. Hayo ni baadhi ya maswala ama lalama walizonazo wahudumu wa afya katika kaunti ya Nairobi, na nazidi kukita kambi hapa na nitakuwa nakuletea taarifa hizi na zingine. Mimi ni Susan Locho, usukani narudisha kwako Paul Kirobi.
Asante sana Susan Locho, moja kwa moja akiwa katika jiji la Nairobi ambapo anazidi kufuatilia taarifa hiyo. Na tukisalia katika masuala ya afya, huduma za afya mashinani katika kaunti ya Embu zimelemaa kufuatia mgomo wa wahudumu wa afya 1600 wanaolalamikia kutopata malimbikizi ya mishahara na ukosefu wa vifaa vya kimsingi vya matibabu kwa ajili ya kazi. Hii hapa taarifa kamili.
Mwenyekiti wa wahamasishaji afya wa kaunti ya Embu Peter Mugo ametangaza kusitishwa kwa huduma zote za afya baada ya serikali ya kaunti hiyo kushindwa kulipa jumla ya shilingi milioni 15.6. Kiini cha mgogoro huo ni malimbikizo ya shilingi milioni 7.8 ya mwezi Novemba na Disemba mwaka 2024.
Siku ya leo tumekuja hapa sababu tuna mambo ambayo tunataka tufanyiwe na kaunti. Kuna pesa yetu ambao hawajalipa ya November and December 2024, na ndio tumekuja kushirikiana pamoja ili tuweze kuambia watupee pesa yetu sababu tumefanya kazi.
Pamoja na malipo ya hivi karibuni ya Disemba mwaka 2025 na Januari mwaka 2026 ambayo wafanyikazi wanadai hawajayapokea kwenye akaunti zao. Hali ya sintofahamu imeongezeka huku kukiwa na madai ya kutofika kwa fedha hizo benki.
Licha ya maafisa wa kaunti kusisitiza kuwa malipo yalifanyika, Mugo ameeleza kuwa shinikizo la kifedha limekuwa mzigo mzito kwa wahamasishaji 15,563 katika kaunti hiyo, huku juhudi za kutafuta majibu kutoka kwa wasimamizi wa benki na wakuu wa kaunti zikiambulia patupu.
Tuna watu ambao hawapati pesa from national government ambao tumetuma majina ya hao watu na mpaka imefika pahali mpaka hao watu wamechoka. Kuna watu mpaka miezi 6, miezi 9 na huko hawajapata pesa ya national, which is tunaona kama viongozi hii kitu haifai, sababu pia wanafanya kazi kama vile ambavyo tunavyofanya.
Irene Muthoni, mwenyekiti wa eneo la Mbeere Kusini, amethibitisha kuwa ufuatiliaji wa mara kwa mara na uwasilishaji wa data haujazaa matunda yoyote, jambo linalowaacha wafanyikazi hao katika hali ngumu ya kimaisha.
Kama Mbeere South Sub County, sisi tuna arrears ya miezi 2 yenye hatukulipwa na national government. Na hiyo sasa tumecomplain, list zimeenda, tumefanyiwa correction mpaka tukachoka.
Mbali na masuala ya kifedha, wahudumu hao wamelalamikia uhaba mkubwa wa vifaa vya matibabu kama vile betri za mashine za kupima shinikizo la damu kwa sasa. Job Mugendi amebainisha kuwa wanalazimika kutoa ushauri wa mdomo pekee kwani hawana vitendea kazi, jambo ambalo wanahisi linakiuka haki zao za msingi kama watoa huduma muhimu kwa jamii.
Tumekuja kudai haki yetu. Miezi 4 hatujalipwa na kaunti. Pesa imewekwa miezi 2 kwa bank mpaka saa hii kutoka 28 Januari 2026. Sasa hii ni wiki ya pili inaelekea. Pesa ilipotelea wapi?
Athman Saidi, Runinga ya TV47, Nairobi.
Tukiachana na taarifa hiyo, wadau wa sekta ya bima nchini wameanzisha ushirikiano mpya wa kidijitali ambao unalenga kuboresha usambazaji wa huduma za bima na kuongeza ufikiaji kwa wananchi. Kupitia jukwaa jipya la kidijitali, mawakala huru wa bima wataweza kusajili wateja, kusimamia sera na kufanya malipo kwa wakati halisi kupitia vifaa vya mkononi. Wadau wamesema kwamba mfumo huu unarahisisha shughuli za bima na kuweza kupanua upatikanaji wa huduma kwa wananchi. Mpango huu unatarajiwa kuimarisha matumizi ya teknolojia na katika sekta ya kifedha na kuongeza ufanisi wa usambazaji wa bima nchini.
This partnership is about enabling independent insurance agents so that they have the tools to take a lot of the repetitive work that they would otherwise have out of the way, so that they can focus on serving the customer and at the same time also focus on enabling the insurance carriers to be able to scale their services across a much bigger distribution surface across the country.
At Old Mutual, we've been on a journey of digital transformation, just to ensure that we bring a bit of convenience and ease of doing business to our customers and our intermediaries. The partnership that we've signed today with Agencify explores to automate workflows, the things that make selling to our agents being manual and difficult. So we are looking at this partnership as enhance that process, automated key processes, key workflow processes like customer onboarding, policy administration, and customer engagement.
Mbali na taarifa hiyo, kiongozi wa kidini wa Mlima Kenya Munyori Kinyenje ametoa wito kwa wananchi wa eneo hilo kuunga mkono kiongozi mpya ambaye hatakuwa na historia ya ufisadi, siasa za kikabila au vurugu za kisiasa. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Nairobi, Kinyenje alisema kiongozi huyu atachaguliwa kwa ushirikiano na wakazi wote wa Mlima Kenya. Munyori alisema kwamba alipokea ujumbe kutoka kwa Mwene Nyaga, Mungu wa Mlima Kenya, akionya kuwa eneo hilo litatoa kiongozi ambaye atakayependwa kitaifa. Aidha, ameeleza kuwa utambulisho wa kiongozi huyo mpya utafunuliwa tarehe 14 mwezi wa Machi.
Wewe utakuwa hapo nyuma, wewe utasimama.
Na Kenya imekuwa na trend, mwongozo ya kwamba watu wawili wanajifungia kwa kanyumba, wanasema tutaongozwa na mtu fulani.
Nataka kusema hapa without fear, without any shadow of doubt or any contradiction, time for that is far much gone. Na huyo kuanzia tarehe 14, mimi naona wakati tutakapomtangaza, mutaona Kenya yote kuanzia kule coast mpaka Lake Victoria mpaka Mandela wapi, mutaona vile atakuwa na support, na huyo mtu ametoka Mount Kenya atapendwa kwa sababu ndiyo the choice of the Almighty. 14th of March 2026, we shall be having a major announcement that shall shake all the 47 counties in this country. And because that is the time we shall give you or announce the person that God has anointed and chosen to be the leader of this nation.
Na mtazamaji, tukiingia michezoni ni kwamba timu ya taifa ya soka ya kinadada ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 Rising Starlets wametua nchini Tanzania. Starlets ambao waliondoka nchini mapema leo wameratibiwa kuchuana na Tanzania kwenye raundi ya pili ya mchuano wa kufuzu kwenye dimba la dunia. Mechi hiyo itakuwa inachezwa tarehe 14 mwezi huu.
Lazima tukae naye tena waziri kumwambia bana, yani kama
Na tukiachana na taarifa hiyo ya michezo, nyingine ni kwamba Belgium na Uruguay zimetua nchini kama baadhi ya timu zitakazoshiriki kwenye michuano ya raga ya HSBC daraja la pili ambayo imeratibiwa kuanza tarehe 14 mwezi huu. Haya yakijiri, timu ya wanaume ya taifa ya Kenya Shujaa na Lioness zinazidi kunoa makali zikiwa na matumaini ya kutamba kwenye mashindano hayo ambayo yataandaliwa ugani Nyayo. Na Chelsea itawaalika nyumbani Leeds United leo usiku ugani Stamford.
Coming to you in 3, 2.
Looking back, I was a serious workaholic. I'd be working all the time. Come in very early, leave probably the following day. Working so hard within the TV industry, I wanted that to be the place where I could prove myself. I literally nearly killed myself working.
Workaholism is a compulsion to work excessively hard and long hours.
I'm Dumi, I'm 20, and I almost wrecked my life trying to work, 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 and work until I just couldn't anymore.
Workaholism is not yet recognized as a medical condition, but psychologists say the symptoms are much like those of someone addicted to gambling or substances.
In high school, I didn't fit into all the cool groups. I finally went into modeling, going to commercials, and I saw a director on set. As soon as I saw him, I was just like, that's where I want to be.
That's what I want to do. That was where all the top people were. When I started my internship, I knew that this is an opportunity that I can't let go of. I got to meet presenters, celebrities, and you meet designers, you meet all these cool people. And that was what made me want to work harder.
Workaholics often need to increase their workloads to keep getting the same sense of satisfaction from work. This rise in tolerance is a common sign of addiction.
I never managed to disconnect. But I'm not trying to prove myself to other people only. I'm also trying to prove something to myself and to show the people I grew up with that I'm someone worth noting. I'm someone worth respecting as well. And another reason is because I'm the firstborn, first of 6 children. So I wanted to be the one who to make sure that I'm out of their pockets and I can carve my own way by myself.
Workaholism isn't necessarily about the number of hours you work, but about your ability to put it aside. If you can't step away, it can lead to chronic stress.
Now I'm thinking about work all the time, less contact with friends. So people are like, dude, let's hang out on Saturday. Sorry, man, no, I have to work. I started missing very simple things such as calling my mom. And for a guy who grew up with a single mother, that's not the greatest thing to do. And from there onwards, I'd missed my best friend's birthday as well.
I became concerned when he started doing a lot more late night shifts than he normally did. That's when I started becoming more concerned about his mental health.
Signs of workaholism include freeing up personal time in order to work, feeling stressed when unable to work, withdrawing socially, and working to avoid feelings of guilt, anxiety, or inadequacy.
I started messing up because I couldn't keep up with all the bookings for a presenter. I couldn't keep up with all the bookings for a sound guy, for camera, all the different shoot dates.
Burnout is closely related to work addiction and may be its major consequence. There are many early signs of burnout: sleep and stomach issues, headaches, poor concentration, chronic exhaustion, and feeling
Hapa studioni nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi na kutakia mchana mwema, na asante sana kwa muda wako wewe mtazamaji, pamoja na wale wote ambao wamefanikisha kipindi hiki. Shukrani za dhati.